Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji katika chaneli yetu ya Sana TV katika vipindi vyetu vya Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim. Tuko katika mwezi wa Ramadhan, katika mwezi mtukufu, ndani yake rahma na maghfira na itqu minan nar. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni watu wa rahma na waja wake wa maghfira na waja wake wenye kuachia huru kutoka motoni kuelekea peponi. Amin ya Rabbi, amin. Kwa kuendelea na silsila yetu na mwongozo wetu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na darsa zetu ambazo zinaelezea fadhila za Ramadhan na ahkam za saum na yale ambayo tunawajibishwa kuyafanya katika mwezi huu wa Ramadhan na yale ambayo tunakatazwa na tuyaache katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo tutaongelea sunan saum katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sunna za saum, yani unatakiwa ukifunga uwe unafanya mambo gani kusudi uipe daraja saumu yako, saumu yako ipate kuswihi vizuri na saumu yako iwe na mapambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sunna za saum ziko nyingi, lakini leo tutaongelea ya kwanza, taajili alfitr idha tayaqana alghurub, afanye haraka kufungulia, lakini awe na uhakika wa kuzama kwa jua. Jua limezama ndio utafungulia, au una uhakika wa adhana unaosikia ni adhana ambayo imethibiti na wanaadhini ni watu waaminifu na ni misikiti ambayo inajulikana na hawachelewi kwa muda wala hawawai, basi wale utawafata kwa adhana ambayo utaisikia, ambayo sasa hivi ndio dalili yetu kubwa na alama kubwa ya kuzama kwa jua. Kwa ukisikia adhana au ukawa na yakini kuwa jua lishazama, unatakiwa ni sunna ufanye taajili, ufanye haraka kufungulia. Hile ni ikram Allah ametupa ummati Muhammad. Usijiweke na njaa ukaifanya nafsi ichukie ibada ya somo. Kwa hiyo ni sunna, ukisikia tu adhana, chukua tende yako sunna ufungulie, au maji yako ufungulie, hiyo utapata thawabu ya taajili alfitr. Na Mtume sala sallam aliongelea mazala ummati bikhair ma ajjala alfutur, wataendelea umma wangu kuwa katika kheri pale wanaendelea kufungulia haraka. Na haya mambo utayaona ya kawaida, unaweza ukayadharau, lakini yana siri kubwa katika somo yako ambayo unaifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sunna nyingine ni suhur, walau bijur'ati ma, kula daku. Hili daku watu wengi wanalidharau, lakini ni la hikma kubwa sana kwa Mtume sasa. Hata fundo la maji, hata maziwa, hata kokwa moja ya tende ukachukua ukala ukatiania ya suhur. Na tutakuja kuongelea fadhila za kula daku. Fadhila peke yake hadithi karibu 10 Mtume sala sallam anaongelea thawabu za kula daku tu. Kwa hiyo kula daku, ndugu yangu Muislam, ni sunna. Kula daku ni sunna, lazima upate kujua sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umezifanya hujazifanya, lakini pata kuzijua sunna za mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kula daku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan au katika somo yako yoyote ya sunna au ya kawaida ambayo sio ya fardhi, ni sunna ule daku. Hili daku litakusaidia wewe kuja mchana mzima uwe katika nishat na usijisikie mchovu, kusudi usiweze kuichukia ibada yako ya somo. Kwa hiyo Mtume sala sallam akatufundisha kula daku, na kula daku muda wake unaingia min muntasaf layl, baada ya nusu ya usiku, kuanzia saa 6 kule kwenda mbele, hapo ndiyo sunna kula daku. Kuna watu wanakula daku saa 4, saa 3, saa 5. La, tunasema kula daku ni baada ya nusu ya usiku. Kwa hata kama usiku wako uko unapokaa mtazamaji, kama una masaa 5 mathalan, kuna watu wana usiku una masaa 2 tu kama wenzetu sehemu zingine. Kwa hiyo kama usiku wako una masaa kadhaa, basi baada ya nusu ya usiku wako, mfano mathalan usiku wako unapoishi una masaa 10, kwa hiyo saa 5, baada ya saa 5 utakula daku. Lakini usiku wako la, una masaa labda 12, kwa hiyo ni baada ya saa 6 ndio utakula daku. Kwa hiyo baada ya nusu ya usiku kuingia katika usiku wako huko unakoishi katika mji wako, Ndio sunna kula daku. Kwa hiyo mtu mwenye kula daku kabla ya usiku wake kuingia, akala daku nusu ya usiku ule, basi atakuwa hajapata sunna, amekula tu chakula cha kawaida na thawabu za kuandikiwa za sunna hajapata. Kwa hiyo mtu akiwa amekula daku baada ya nusu ya usiku, mathalan mimi usiku kwetu labda ninapoishi ni masaa 4 tu. Kuna sehemu tukiongelewa kama watu wa Sweden, watu wa Sweden inafikia kipindi mpaka masaa 2 tu, yani wameshafunguliwa wamemaliza masaa 2 matatu, wanasikia adhana alfajiri. Hawa sasa usiku wao ni mfupi sana, kwa hiyo wao watauangalia nusu ya usiku wao unaingia muda gani, basi watakula daku, watakula daku. Na ukichelewesha mpaka mida ya kabla ya alfajiri kwa saa 1 pia ni vizuri zaidi, kwa sababu pia itakuja sunna ya kuchelewesha daku. Ni vizuri kwa sababu itakupa nishat na motisha ya kufunga somo yako vizuri zaidi, na usipate tabu mchana wote huo wa Ramadhan au mchana wa somo yako utakuwa umefunga. Kwa hiyo ni vizuri pia ukichelewesha, lakini uwe na yakini daku lilo nalokula kwa muda haujaingia. Ikiwa mtu ana shaka kuwa alfajiri imeingia, hatoruhusiwa na haitokuwa sunna kuchelewesha kula daku. Kwa hiyo pia kuchelewesha kula daku ni sunna lakini kwa dakika 20. Maulama wamepigia hesabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachelewesha kula daku kabla ya adhana alfajiri kwa kusoma aya 50. Yani ilikuwa kadri ya kusoma aya 50 adhana inaadhiniwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaacha kula kabla ya adhana kuadhiniwa kwa aya 50. Maulama wakazipigia hesabu wakaona ni dakika 20. Yani hizi aya 50 unazisoma kwa kiraa cha kawaida, muda gani unatumia kumaliza aya 50? Wakasema dakika 20. Kwa hiyo kabla ya adhan kwa nusu saa chukulia uwe umeshamaliza kufunga kinywa chako katika kula na kunywa. Na ikiwa zaidi ya nusu saa ni vizuri zaidi uingie katika ihtiyat, usije ukaingia katika muda. Ni vibaya sana. Na wale wanaotumia fatwa ambazo tofauti ni yule anaokula mpaka adhana inakuisha, anakwambia ni vizuri kwa mpaka adhana ishe ndio tumeambiwa tufunge tuache kula daku. La, adhana haiadhiniwi ila baada alfajiri kuingia. Yule anaopanda katika mnara au anaenda katika mihrab na kushika maiki na kutoa adhana, yule adhini adhana yake ila baada ya kuangalia kaima ile na timetable ya nyakati, baada kuingia wakati wa alfajiri. Na sisi tumeambiwa hata yatabayan lakum khaytul abyad min alkhaytul aswad min alfajr. Kwa hiyo mpaka alfajiri ingie. Kwa alfajiri ikiingia ndio unatakiwa ujizuie. Utaijuaje ndugu yangu Muislam muumin alfajiri imeingia? Huwezi kuijua, utakuwa kwenye mashaka. Kwa hiyo lazima ujizuie kabla alfajiri kuingia. Lakini pia jua yule anaoadhini ameadhini baada ya wakati kuingia. Kwa hiyo usije ukamsubiri mwenye kuadhini, na bahati mbaya inaweza akachelewa adhana yake, au ukasema labda mpaka adhana ishe ndio mimi naacha kula na kunywa. Kuna adhana zingine mtu anachukua robo saa nzima anaadhini, au dakika nzima 10 anachukua kuadhini. Sasa wewe utakuwa unakula dakika zote kusudi ile adhana mpaka iishe, utakuwa umeingia kwenye makosa. Jizuie kabla ya adhana kwa dakika 20 au robo saa kwa uchache, nusu saa vizuri zaidi, uwe tayari umeshaacha kula na kunywa kusudi uingie katika ibada yako ya saum vizuri. Kwa hiyo katika sunna za saum ni kuchelewesha kula daku, kuchelewesha kula daku. Na katika sunna nyingine ya nne ni fitra liftara lilrutab wal witr, ufungulie na rutab. Rutab ni zile tende ambazo bado zina umaji umaji na ubichi ubichi, ile ni sunna. Kama sisi labda katika miji yetu hasipatikani, utafungulia tende ya kawaida, na kama haipatikani basi utafungulia kwa kutumia kitu cha kitamu kitamu, kama ni matunda au halua pia unaweza ukatumia, au maji pia unaweza ukatumia. Lakini kwanza unaanza na tende. Umekosa tende, utatumia maji au kitu chochote kitamu. Utaona wengine adhana inaadhiniwa tayari kashashika kitu cha chumvi au kashika kitu kikali kikali. La, ni sunna kufungulia na kitu chenye ladha ya utamu. Ladha ya utamu. Hiyo yote ni kuonesha vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni daktari bingwa. Wanasayansi wametizama mwanadamu akiwa amefunga katika somo yake anakosa katika mwili wake insulin. Insulin ni katika kemikali za sukari. Kwa hiyo akikosa insulin anakuwa pia anapungukiwa na nguvu. Kwa hiyo ukiingiza sukari na utamu katika mwili wako unarudisha insulin katika mwili wako. Kwa hiyo wakaona kuwa mtu akirudisha insulin katika mwili wake anapata nguvu. Na ndio maana ukiwa una njaa sana ukichukua sweets au vitu vya utamu, chocolate au pipi, ukala, utakuta ile njaa inakatika, kwa sababu ile insulin inaenda kuingiza nguvu katika mfumo wako wa damu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatushauri tuanze na tende kusudi turudishe insulin na turudishe nguvu katika mfumo mzima wa damu. Kwa hiyo chukua sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam upate kuwa na siha ya hali ya juu kabisa katika maisha yako na ustarehe katika afya yako ya hapa duniani. Kwa hiyo ikawa ni sunna pia kufungulia na kitu kitamu, lakini utaanza na tende. Ukikosa tende utafuatilia maji na halua au matunda yaliyokuwa matamu. Baada ya hapo utaleta dua, pia ni sunna ya kusema Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allahu taala. Hii dua utaileta wakati unafungulia. Umeshindwa kabisa, sema bismillahir rahmanir rahim, kunywa maji yako bismillahir rahmanir rahim, kula tende yako. Usifungulie ndugu yangu Muislam hali ya kuwa wewe husomi dua yoyote, basi kiuchache kabisa bismillahir rahmanir rahim, lakini kiukamilifu utasema Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allahu ta'ala, insha Allah ta'ala. Kwa hiyo utakuwa umeleta dua kamili katika ufunguaji wa saumu yako. Na sunna inayofuata ni taftiru saimin, ufungulishe, wape watu. Tuliongelea thawabu za kumfungulisha na kumpa mtu tende au maji. Kwa hili ni sunna pia katika Ramadhani yako hii tuliokuwa nayo, wape watu. Umekuja na tende zako, umekuja na maji yako, umekuja na vitu vyako na biting, vipochopocho wanasema, unawapa wenzako wa karibu, ni sunna. Unapata thawabu na utapata thawabu za saumu yao na ibada zao walizofanya siku ile. Sunna nyingine, ikhtisalu kila layla min layali Ramadhan baada al-maghrib. Hii sunna wengi wanaisahau. Nachukua faida ndugu yangu Muislam, ifanyie kazi. Na pengine unafanya lakini hutii nia, upate thawabu. Kuoga kila siku ya Ramadhan baada al-maghrib. Ushamaliza kufuturu, unajiandaa kwenda kuswali tarawih au unajiandaa upumzike. Kuna watu wengine wamechoka, anapumzika au anaumwa, oga. Unaoga baada ya maghrib ni sunna na unapata thawabu kila usiku wa Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga kila usiku wa Ramadhan, ni sunna. Kwa hiyo usiache kuifanya sunna hii. Unaweza kuwa umeoga kabla hapo au jioni au mchana, lakini usiku wa Ramadhan kila siku ukioga unapata thawabu, unapata thawabu. Nakumbuka mwenye kufanya sunna katika Ramadhan anaandikiwa thawabu za fardhi, thawabu za fardhi. Katika sunna zingine ni kuswali swala ya tarawih kama tulivyoongelea fadhila yake. Usiache kuswali salatu tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na pia katika sunna nyingine ni kukithirisha kusoma Qur'an. Kumbuka shahru Ramadhan shahrul Qur'an, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao imeshuka Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi imeshushwa Qur'an. Allah Subhanahu wa ta'ala ameitoa Qur'an katika Lauhin Mahfudh, kitabu chake na sehemu ambayo huhifadhi mambo yake yote, mpaka katika Baitul Izza, nyumba tukufu, mbingu ya kwanza, ikawa inashuka munajjaman, kidogo kidogo, kwa mujibu wa matukio yanayotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na Makureish wa Makka, inashuka aya moja moja. Lakini hiyo siku ambayo imeshuka Qur'ani yote kutoka mbingu ya saba kuja mbingu ya kwanza katika Baitul Izza, ni ilikuwa katika usiku wa Lailatul Qadr, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo hii Ramadhan ni mwezi wa kusoma Qur'an. Tukithirishe sana Kuisoma Qur'anul Karim. Na pia tukithirishe mambo mema, sadaka, silatur rahim, kuunga undugu, kutembeleana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuhudhuria majlisi ya kheri, kufanya itikafu misikitini. Ni sunna kuyafanya mambo ya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watu wa kheri katika mwezi huu wa Ramadhan, na tujalie ni wale ambao wenye kusikiliza na kutenda mema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.